Wadada Center, Wadada Center, wadada tuko pamoja, mabosi zetu tuko pamoja. Karibuni tena katika siku hii ya leo, lunch event yetu ya mabosi pamoja na wadada ambayo inabeba mafundisho, semina kwa ajili ya mradi wetu wa Wadada Center. Ni mambo mengi tunajifunza kila siku na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama ilivyo leo huwa tunakutana kama ilivyo kawaida. Sasa kabla sijamkaribisha mkurugenzi kwa ajili ya kutufungulia hii lunch event yetu, basi ningependa kushare na nyie topic ya siku ya leo ambayo inahusu kwa nini wadada hawakai au wanatoroka kazini. Kwa nini wadada hawakai au wanatoroka kazini? Ni sababu gani zinakufanya wewe kama dada ushindwe kukaa kazini? Lakini pia ni sababu gani unahisi mwenzako alishakuambia, ameshaikuzungumza kwamba hii sababu inaweza ikapelekea asikae kazini? Kwa hiyo tumepata hilo wimbi la wadada kuto kukaa kazini kama vile ambavyo wamekubaliana na mkataba, na tukaona ni vema tukulilete hapa tuongee, tujadili ili kusudi tukam na solution. Kwa nini hatukai kazini wadada? Wadada tupo? Wadada tupo? Mabosi, kwa nini mnahisi wadada hawakai kazini? Sababu gani zinapelekea wadada waweze kuondoka? Basi nisiongee mengi sana, pia nitaendelea kupokea vikaratasi ambavyo mtu ana changamoto yoyote endelea kunipa, na mwisho baada ya mjadala wetu huu tutavisoma na tutachambua changamoto moja moja, au sio? Yeah, so napenda kumkaribisha boss lady wetu Madam Joyce Superwoman aweze kutufungulia event yetu, lakini pia kutuambia mawili matatu ya kutukumbusha kuhusu maono yaliyobebwa kwenye mradi huu. So Madam Joyce, karibu sana.
Asante sana Wadada Center. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena fursa ya kukutana siku ya leo. Nimefurahi sana kuwaona mabosi pamoja na wadada. Kwa kweli nyinyi mmekuwa ni nguzo kwenye huu mradi, kwa sababu bila nyinyi hichi kitu hatuwezi kufanya. Tunaamini kabisa ili tuweze kutatua changamoto zetu ni lazima tushirikiane. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba mmekuwa mnatoa ushirikiano hasa kwenye hii siku ya kukutana mara moja kwa mwezi. Mimi nawapongeza kwa kweli. Yaani sina maneno ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana kwa kujitokeza, kwa sababu sisi wenyewe Wadada Center hatutaweza kutatua matatizo yenu bila nyinyi wenyewe kutoa ushirikiano. Kwa hiyo mabosi mnaotoa, tenga muda wenu kuja hapa, mnafanya jambo la thamani sana, la maana sana. Najua kuna mambo mengi huko mmeacha mkaamua kuja. Hii ni kwa faida yenu pia, kwa ajili ya lile kusudi kubwa ambalo limewafanya mje Wadada Center kupata wasaidizi. Sasa hawa wasaidizi, changamoto ni nyingi zinazojitokeza, ikiwepo ya mada ya leo. Wadada wanafika tu na kuondoka. Kwa nini? Kwa hiyo tutakapoendelea kudadisi na kutafuta suluhu kwa pamoja, ndipo ambapo tunaweza tukafikia malengo yetu. Wadada pia mnakuja hapa, malengo yenu ni kutafuta pesa, mnatafuta mitaji ili na nyie siku moja muweze kufika katika hatua fulani. Na mimi mwenyewe siku zote nimesema huu mradi ni chanzo chake ni historia ya maisha yangu. Nilipita kwenye kazi za ndani, nikaona wadada wengi wanapata shida sana ya kupata mitaji au kujikwamua kiuchumi. Kwa nini nisiwaanzishie kuwaonyesha ile njia ambayo na mimi nilipita? Kwa hiyo Wadada Center ikazaliwa. Na kweli kuna watu wengi wanahitaji wafanyakazi. Lakini wadada, kwa nini mnapofika kazini tu hapo hapo unaweza kufiwa, ghafla tu wengine watatoroka, yani mambo yanakuwa ni mengi. Why? Kwa hiyo unakuwa lile lengo lako la kupata pesa halijatimia, lakini na bosi lengo lake la kupata msaidizi wa kumsaidia nyumbani halijatimia. Tunafanyaje? Kwa hiyo ndio maana ya hizi semina za kila mwezi. Tunakuja na mada ambazo hatuzitoi hewani, ila ni kutokana na kitengo chetu cha kuwahudumia, simu tunazopokea kila siku ndani ya mwezi mzima. Tunaangalia ile mada ambayo au ile tatizo ambalo limekuwa ni linajitokeza sana, ndio tunalileta hapa mezani. Sisi tunajadili moja kwa moja hapa kwa sababu tunaonana, lakini kuna wenzetu pia ambao wako mbali kupitia platform zetu, nao wanaweza kuchangia baada ya kusikiliza mawazo yetu, maoni yetu na solution ambazo tunazileta. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwa kukumbusha kwamba sisi huu mradi Mungu ametuteua. Mimi napenda sana kutumia Biblia mifano yangu. Mungu ametuteua kama Musa alivyoteuliwa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Bosi, tatizo ulilonalo la kupata mfanyakazi wa nyumbani. Dada, tatizo lako la kupata kipato. Mungu amesema hii Wadada Center itawakutanisha, lakini muhudumiane vizuri. Sisi tuko hapa kuwaongoza tu kuweza kutimiza nini? Lile lengo ambalo ndilo lililokufanya uje Wadada Center. Sasa kama sisi tunahusisha Biblia, mwisho wa siku tumejifunza mambo mengi kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Amri kubwa kuu tuliyopewa ambayo inabeba yote yale ya amri 10 na mambo mengine mengi ambayo tumeyasoma kwenye manabii na mitume ni upendo. Nini jamani? Upendo. Kwamba bosi na dada wote, kila mmoja akifanya hii kazi kwa upendo, yaani akajua kwamba natafuta hela ndiyo, lakini cha kwanza sio hela. Ndio maana Yesu akasema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Upendo namba moja. Unalotaka wewe kufanyiwa mtendee nani? Mwenzako. Kwa hiyo lazima bosi avae viatu aseme kwamba kama mimi ningekuwa mfanyakazi kwenye hii nyumba, ningetaka bosi wangu anitendee vipi? Lakini na dada, unapokuja unatafuta hela sawa, lakini hutaki hela ambazo ni za dhulma. Unakaa pale nyumbani kwa bosi, ufanye majukumu yake vizuri, kila akija akakasirika, mwisho aanze kukubwatukia, ukasirike na wewe uondoke, si ndio? Kwa sababu kujiuliza, mimi ningekuwa ndio mfanyakazi, yani ndio bosi, si ndio? Wewe unavaa viatu vya bosi. Ingekuwa mimi ni bosi, nimemleta dada nyumbani kwangu, ningetaka afanyeje? Ukishaanza kujiuliza hilo swali ambalo ndio kitu kikubwa, amri kubwa tulioambiwa, hiyo ndio ya Torati na nini na manabii, ni upendo. Na upendo unajiuliza, ingekuwa ni mimi ningetaka nifanyiweje au ningefanyaje? Yaani lile ambalo unataka kutendewa umtendee nani? Mwenzako. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotuongoza ndani ya kupitia huu mradi wa Wadada Center. Sisi hatutumikii mali, tunamtumikia Mungu. Kupitia kumtumikia Mungu, neno lake linasema mtendakazi anastahili ujira wake. Ndio maana wakati fulani Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia msibebe chochote. Kwa nini? Kwa sababu mtapata ujira wenu. Sisi tunafanya kazi hapa, ndio maana kuna charges tunaziweka. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kama tunafanya kazi ya Mungu, wako watu ambao Mungu atawainua kwa ajili ya kuja kusapoti huu mradi. Na kweli Mungu amekuwa mwaminifu. Hatujawahi kupungukiwa watu wanaohitaji huduma kutoka kwetu. Lakini wadada pia mnapokuja hapa tunawapa utaratibu. We unataka hela sawa, kwani sisi hatutaki hela? Na sisi tunataka hela. Kwa hiyo usijifikirie wewe tu, yani kwamba wewe ndio unaitaka hela. Fikiria na taasisi au watu ambao unataka ukawakanyage kwenye mabega yao ili upande juu kule unakotaka. Uwakanyage kwa uangalifu. Usije ukafanya kama vile mwenzio apate maumivu. Ndio hapo tulipoleta mambo ya kuweka dhamana, kwa sababu wengine sasa hawazingatii utaratibu. Tulivyoanza tulikuwa hatuna hicho kitu, lakini wadada wengine wao ni wabinafsi, wanajiangalia tu wao. Nataka hela, akipata mshahara wake wa kwanza wa pili, huyo hajali. Kwa hiyo mambo mengine yote aliyotuambia kumbe alitudanganya. Why? Huo ni ubinafsi na ni chuki, ni roho mbaya. Na ndugu yangu, Biblia inasema mtu anavuna anachofanyaje? Anachokipanda. Kwa hiyo tuna pamoja na kwamba mpo kwenye malengo mahususi ya kutafuta pesa na ya kutafuta wafanyakazi, lakini hatuachi kukumbushana kwamba mwisho wa siku tunatakiwa katika yale malengo yetu tusiache kuutangaza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni haki, upendo, amani. Katika kila unachokifanya lazima uhakikishe wewe hausababishi tafrani. Dada, unapokurupuka umefika kazini umeondoka ghafla, unaleta tafrani, bosi anaanza kutuona sisi matapeli. Mmetupa dada wa namna gani? Mbona dada akatoroka? Mbona dada akakimbia? Si ndio eh? Lakini bosi naye anapotengeneza mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ambayo sio rafiki, dada anapotua na kuondoka, atatulaumu sisi, lakini vidole vitatu vinakuwa vinafanyaje? Vinamwangalia kwamba Wadada Center, wadada wenu hawakai, wadada wenu sijui vipi. Lakini je, bosi naye mazingira yake ni rafiki, ni mazuri? Kwa hiyo kwa kusema hivyo nitaka niweke msingi wa kwa nini tunaleta hizi topic ili tuweze kuzijadili, kuzidadavua na mwisho tuje na solution, kwa sababu sisi wenyewe ndio tutakaoweza kutatua matatizo yetu ili tufikie malengo kila mmoja.
Bosi apate dada mzuri au wadada wazuri wamrahisishie maisha yake. Dada na wewe ufanye kazi katika mazingira salama, mazuri, rafiki, na wewe upate kilichokuleta huku, utimize malengo yako, uende ukafanye biashara zako. Wadada Center. Baada ya kusema hayo, sasa mimi kwa ufunguzi nimemaliza kuweka foundation au msingi, na imani kwa upande wa bosi na dada kila mtu anajua sasa. Wadada Center tuna sisi hapa tuko kama waratibu, si ndio jamani? Facilitator. Tunajua kila mmoja ana malengo yake, ana mahitaji yake. Sisi tuko hapa kuwa facilitate, kuwaongoza na kuwaambia kwa kweli lile lililo la ukweli ili liweze kutusaidia. Wanasema mwarobaini ni mchungu, lakini ni nini? Ni dawa. Yale ambayo wadada wanatakiwa kuyasikia wayasikie, yale ambayo mabosi wanatakiwa kuyasikia wayasikie, ili kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, na hata yale ambayo Wadada Center tunatakiwa kuyasikia pia mtuambie tuyasikie, ili kila mmoja asimame katika eneo lake na mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mkurugenzi mwenzangu, mimi naomba nikukabidhi mic.
Asante. Jamani, Wadada Center. Haya, mimi naomba tuwapigie tena makofi waajiri wetu waliofika leo jamani, eh? Si ndio? Na mengine mjipigie wenyewe kwa kufika. Mbona mpigi vizuri makofi?
Wanataka soda wamesema.
Soda, anza na maji kwanza. Sawa. Jamani, niwashukuru tena, lakini tumshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo. Kwa kutupa nafasi ya kuwa hapa. Nianze tu kwa kusema kwamba nitoe backstory, yani nielezee kwa nini hii mada inaweza kawa na umuhimu, lakini pia njia gani sisi tumezifanya huko nyuma ambazo zikapunguza hiyo changamoto. Nafikiri ukienda kihistoria nyuma, wadada walikuwa wanatoroka wanaondoka makazini wamepungua kwa kiasi kikubwa. Ukichukua tangu niseme miaka 4 5 iliyopita mpaka imekuja mitatu miwili mpaka sasa, wadada wanaoondoka makazini au wanaotoroka imepungua kwa asilimia kubwa sana. Hawajaisha, lakini imepungua. Sasa tuliipunguzaje? Nafikiri ndo swali kubwa la msingi. Na hili napenda wadada wenyewe nyinyi msikie na waajiri. Moja ya changamoto ya kazi za ndani ni kwa sababu ni kazi ambayo mtu anaomba, anajua anachoenda kukifanya, lakini hajui anaenda kukifanya wapi na hajui anaenda kumfanyia yukoje, personality zake ni mtu wa aina gani. Yani ni kazi ambayo mtu anaenda kuiomba, wanasema kama hizi blind date, eh? Unaenda kazini hujui utakachoenda ukikuta. Kwa hiyo na bosi naye hivyo hivyo anakuwa amechukua dada lakini hajui, hana information za kutosha. Sasa kwa kazi za kawaida tunafahamu ukiomba kazi unaenda interview, unawaona wafanyakazi wenzako, unaona mazingira. Kwa hiyo unapata idea ya sehemu unaenda kufanya kazi. Hiyo inasaidia nini? Inasaidia mtu anapata idea exactly anachojiingiza kukifanya. Sisi tumeelewa? Tunasemaga kabisa kwenye mahusiano kwamba kuna kipindi inabidi mjuane, si ndio? Mna date ile, mnajuana kabla ya kuamua tu mfunge ndoa. Kwa sababu utakachokipata humo utajua mwenyewe. Kwa hiyo what's the point? Point ni kwamba mtu anachokikubali anajua kabisa anaweza kukifanya na mazingira ameyakubali. Sasa kwenye kazi za ndani hii ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana na bado ni changamoto kwamba kuna wadada ambao walikuwa anachukuliwa anapelekwa kazini, yani maamuzi yake ya kukaa kazini yanatokea siku anayofika kazini au wiki anayofika kazini, kwa sababu hajui nyumba ikoje, nani yukoje, atamkuta nani. Kwa hiyo kwa mazingira ya kawaida shida ya hela anayo, ajira anataka, lakini hawezi kukataa mpaka afike sehemu ya kazi. Sijui umeona? Waajiri nao ni similar. Umeona kwamba anaona dada, anapewa dada, anapofika pale ndo anaanza kumwangalia. Sasa hii imeleta changamoto nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo kwa miaka mingi imekuwa ndo niseme ndo trend Tanzania ya wafanyakazi wanaoagizwa kwa madalali huko. Sasa sisi tukaamua tuiangalie kivingine. Kwa hiyo tukasema tufanye kitu kimoja. Kwanza tuchukue majukumu. Majukumu ndio msingi wa kwanza wa dada kuja kwako. Kwa hiyo tukisema majukumu tuna maana gani? Dada anakuja kufanya majukumu gani? Sasa ni rahisi kusema kazi za ndani, sisi tunasema ni malezi, mapishi, usafi.
Kila mtu anajua, hata dada anapokuja kuomba kazi anajua malezi, mapishi, usafi. Lakini mapishi anawapikia watu wangapi? Malezi analea watu wangapi? Usafi anafanyia nyumba gani? Maana kuna magorofa, kuna watu na vyumba viwili, kuna watu wengine wa chumba kimoja, dada anakaa sebleni,